See yourself now. Haujapata mume unalalamika, see yourself. Unafikiri furaha itakuja baada ya kuolewa. Praise. Unaweza kuolewa ndio ukapitia kwenye challenge kupita maelezo. Mpaka ukatamani kutoka uwezi, kukaa ndio hivyo na safari inaendelea. Asubuhi inachomoa, mchana kuja, jioni inaondoka. Jua inazama, usiku inaingia. Are we together? So it's better this time to turn your heart, to change your life, to put it in the hand of God. Ni bora uanze kuchange maisha yako saizi na kumfanya Kristo kuwa nguvu ya maisha yako. Kwa Kristo akiwa nguvu ya maisha yako, oh my God, hata mabaya yakija, wewe unanesa. Unajua kama mwanzo, unajua mwanzo upepo ukivuma ukipita unasimama. Wow. Praise. Hao ndio walio katika Bwana. Praise God, hallelujah. Hata gharika likija la namna gani, wao wanalala. Linapita, wanasimama. Wow. Wanasema hata ule kapona, kwa sababu nguvu ya maisha yangu ni Kristo. Lakini watu ambao nguvu ya maisha yao ni vitu vya ulimwengu, upepo ukipiga wanakatika. Hawajui nini? Eh? Na kuna wengine washakatika wana collapse moja kwa moja. What exactly the strength of your life? I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus. What the strength of your life? You say I love Jesus because yani mimi kwa nini sipati kazi lakini yani mimi kwa nini? Mimi ndio mtumishi fulani. Kwa nini? Praise God. Your mind and your heart is telling you kwamba furaha yako wewe ipo kwenye kupata kazi. Yuko mtu aliyezaliwa, aliyetembea katika utakatifu, akasulubiwa, akafukiwa, akafufuka. Now is alive because of your life. Now is alive because of what? Of your life. It's your time to take your life to put in the hand of God. Ndio maana why you don't know exactly the strength of your life. Hauwezi kujua kama Kristo ni nguvu ya maisha yako mpaka upite kwenye giza kwanza. Unajua kama hujapita kwenye challenge ni kazi kujua kwamba the strength of my life is Jesus. It's very hard. Praise God, hallelujah. Are we together? Kuna wengine mpo mnapitishwa kwanza ili baadaye uje uaccept kwamba the strength of my life is Jesus, is not money. But now una kiburi kwa sababu unaona nguvu ya maisha yako kupata kazi na nguvu ya maisha yako. Unajisikia kwa sababu unaona kwamba nguvu ya maisha yako ni magari uliyokuwa nayo, ni kiwanja ulichonunua, ni biashara ulizokuwa nazo. I'm here, I'm telling you. If the strength of your life is not Jesus, corruption is coming in your life. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? Lakini kama nguvu ya maisha yako ni Kristo, you will remain. You will stand. Praise God, hallelujah. Money will never stop to come in your life. Itakuja, itaondoka, itakuja tena. Maana wewe utakuwa ni kama mwanzi ambao upepo mkali na gharika. Praise God, hallelujah. Unajua kwa watu ambao wanakaa kando kando ya mto wanaelewa anachokiongea. Praise God. Naweza kufika tu mto ukajaa maji. Praise God. Ikawa mianzi imelala haionekani. Baada ya maji kuisha shengele mianzi inainuka tena. Inasema endelea kwenda wapi? Kwenda juu. Huyo ni sawa na mtu ambaye nguvu ya maisha yake ni Kristo. Praise God, hallelujah. Ndio maana kuna mwingine ifika hatua akifukuzwa kazi, nini kina happen? Analia. It's crying. Watu wakifukuzwa kazi, they are crying.
Nimefukuza kazi bila kosa. Oh my God. If the strength of your life is Jesus, when they dump you, they put you in your highest position. Kama nguvu ya maisha yako ni Kristo, hata kama kazini wakufukuza, praise hallelujah, you rejoice in the Lord. Sitapungukiwa na kitu, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, naye aniongoza mahali ambapo natakiwa kufika. Praise hallelujah. Hapa nilipita tu. Praise hallelujah. It's a time for you, praise hallelujah, to put your life in the hand of Jesus. Nobody can drag you if the strength of your life is Jesus Christ. Nobody can drag you. If the strength of what? Is Jesus. Ask yourself, look within your heart. Angalia ndani ya moyo wako. Nini ambacho kinakupa nguvu? Why you are complaining? Hujapata mume unalalamika. Ndaolewa lini? Mimi sielewi. Muda unaenda. Muda unaenda siku zote. Uwe umeolewa au haujaolewa. Are you in this house? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So, praise God, hallelujah. Nobody can stop the time to go. Praise God, hallelujah. Are we together? Who can stop the time? Praise God, hallelujah. Asubuhi inakuja, mchana, saa 1, saa 2, saa 3. Iko hivyo, ni cycle. Ilifanywa na Mungu. Praise God, hallelujah. It's above our understanding, it's above our power. Anaweza kuzuia muda ni Mungu peke yake. Kwa wote muda unaenda lini? Muda siwezi kuzuia. Wait upon the Lord. If God is the strength of your life. Unaenda sana. Mimi sasa hivi na miaka nani hapa? 33. Kabisa nataka uone miaka mingapi sasa? Sababu muda unavyozidi kwenda na wewe ndio unakuwa. Kwa sababu muda mkuu uende ulikuwa unatamani kuolewa. Unatamani kuolewa sababu muda umefika kuolewa. Maana muda umeshakuwa tayari, sio hivyo? Ndio maana huwezi kusikia mtoto wa miaka 15 anasema nataka kuolewa, au 12 au 11 au miaka 8 anataka kuolewa. Kwa acha muda uende, praise God, ili wakati uliokusudiwa na Mungu uweze kufika. Praise God, hallelujah. Muda unaenda kwa sababu the strength of your life is Jesus. Lazima uende muda ili ufike mahali ambako na siku na tarehe na saa ambayo Bwana amekusudia kumleta mtu sahihi kwenye maisha yako. What the strength of your life exactly? Yako magumu tunayopitia ni kwa sababu Mungu anataka kutufundisha tujue nguvu ya maisha yetu. Wakati mwingine kama hujapitia magumu, haujapitia maumivu, haujapitia shida, hauwezi kujua kama Kristo ni nguvu ya maisha yako. Hauwezi kujua the value of Jesus in your life. Thamani ya Kristo kwenye maisha yako unaijua tu unapoona pesa imeshindwa kufanya kazi. Praise God, hallelujah. Are we together? Ndipo unaijua kwamba Yesu ndiye nguvu ya maisha yako. Lakini kabla hajakufika hayo, I'm here to tell you, it's your time to change your heart. Ni muda wa kubadili maisha yako. Kwanza kuyatazama katika mtazamo wa kwamba sio vitu ndio nguvu yako, bali Yesu ni nguvu yako. Ndio maana anasema utajiri na heshima kutoka kwa nani? Kwa Bwana. In the days of our father in the Lord Ibrahim, alikuwa hajui hasira za Mungu. Lakini siku ambayo amemwona Mungu anakwenda kusambaratisha Sodoma na Gomora na kuifutilia mbali, akasema kumbe yuko hivi. Praise God, hallelujah. Are we together? Kwa kuna wakati hauwezi kujua kwamba nguvu ya maisha yako ni Kristo mpaka upitishwe.
Utafute msaada kila mahali ukose. Pesa uliyokuwa nayo ishindwe kusaidia. Maana vitu vya ulimwengu vina ukomo. Lakini Yesu ana ukomo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na mtumainio Bwana hawataaibika. Watakuwa wanapata nguvu mpya kila wakati. Wakati watu ambao wanategemea nguvu zao za maisha yao vitu vya ulimwenguni, praise God, hallelujah. Nguvu za maisha yao ni waganga, praise God, hallelujah. Wanafika mwisho, wewe ndio muda unaongezewa nguvu. Praise God, hallelujah. Ukumbuke ulienda kwa waganga wa kienyeji. Na mganga wa kienyeji kazi yake is to take. To do what? To take. Atakuchana chale huku, cha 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 cha. Wewe unafikiri ni tiba, kumbe anakuunganisha kwenye vibuyu. Wewe unaondoka, mbaki pale, kila kitu baki pale. Praise God. Ana control maisha yako through the blood. Lakini yamkini Mungu aliruhusu upite yote hayo ili uweze kujua kwamba the strength of my life is not the people of this world. The strength of my life, oh my God, is Jesus Christ, the Son of God. Praise God, ambaye ana uwezo wa kuniponya bila kunichana chale. Tulipita huko, tunafahamu. Lakini Mungu aliruhusu ili leo tuje tujue the value of Jesus in our life. Tujue thamani ya Kristo kwenye maisha yetu. Kwa sababu unaweza kuona kabisa mtu anakuja kanisani kusali na yupo hapa bado anakwenda kwa waganga. Anasema Mungu asema jisaidie nami nitakusaidia. Praise God, hallelujah. Kwani huyu mtu hajapita. Hajafanyaje? Hajapita. Kwa hata ukimhubiria saizi hawezi kukuelewa. Lakini mtu aliyepita kote huko, praise God, hallelujah, hauwezi kumtoa kwa Yesu, praise God, hallelujah. Maana waganga anawajua, uhuni anaujua, utapeli anaujua, praise God, hallelujah. Anasema listen to me, kote nimepita. Hamna good news. Jesus is the good news of my life. Jesus is the strength of my life. I have only Jesus. No matter what happened, whether good or bad, Jesus is the strength of my life. What exactly the strength of life you are here in the house of the Lord? Angalia ndani ya moyo wako. Angalia maisha yako. Angalia ufahamu wako. Angalia unavyotembea. Look the way you behave. Utafahamu kuna kitu cha mwilini kinakupa kiburi. Lakini watu ambao Bwana ndio nguvu zao, they are humble. They are very humble. Praise God. Kwa sababu wao nguvu yao sio vitu vya ulimwengu. Wao nguvu yao ni Yesu. Praise God. They are humble kwa sababu unajua hauwezi kuwa mnyenyekevu kama hauna furaha ndani. Happiness is because of highest joy in your heart. Yaani unyenyekevu ni kwa sababu ya lile furaha, lile tui la furaha kwenye maisha yako limekuwa kubwa, kwa hiyo hata kusema uwezi, una enjoy tu. Sasa mbona huyu kama vile haongei, mbona ni mpole, yaani huyu anajibu watu vizuri, kumbe yuko ndani furaha imejaa. Unatamani umgawie mtu. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Are you hearing me? Remember, nguvu ya maisha katika ufalme wa Daudi alikuwa ni Bwana ambaye ndiye alikufia msalabani. The Bible says David encouraged himself in the Lord. David encouraged himself in the Lord. Kila alipokuwa akipitia magumu anaambia, don't leave me Jesus. Don't leave me. I have only you. You are my strength. Maadui wameinuka.
Mimi nimekuwa mkiwa, nimekuwa mkiwa, niangalie upya. Praise God. Hata maombi yake yalikuwa yanaashiria kwamba Bwana ndiye nguvu yake. Angalia maombi yako unayoomba yatakwambia nini nguvu yako. Maombi ya mtu ambaye Bwana ndiye nguvu yake yanakuwa na wisdom na nini? Yanakuwa na full of fear of the Lord, yanakuwa na hofu kubwa nani? Ya Mungu. Hauwezi kujua kwamba God is the strength of your life, praise the Lord, kama hauwezi kujua his might, kama hauwezi kujua nguvu ya Mungu, hauwezi kujua kama Mungu ni nguvu ya maisha yako. Ndio maana wapo watu ambao anaombewa, anaponywa na bado akipata tatizo kwenye biashara anakwenda kwa mganga wa kienyeji. People of God, what exactly is the strength of your life? Money can come and go. If you say money can come and go, praise God, hallelujah. In any way, if the strength of your life is your house, unaweza kufika hatua ulikuwa na hela zimeisha, unasema sasa hapa, because money is the strength of your life, ngoja nikope. Unakopa. Unafanyaje? Unaekea nyumba nini? Mkopo. Mkopo wa nyumba inafanyaje? Inauzwa. God is teaching you. Praise God, hallelujah. Are we together? God is what? Unakuwa na kiburi, hutaki kushuka chini. Unaanza kuuza suti zako ulizokuwa nazo, suti moja. Yaani na suti sikuivaa kabisa ile suti. Yaani nilinunua nilivaa mara moja tu, unaiuza. Viatu na viuza, unapeleka kwa watu wale wale wa mitumba, si rafiki zako, na kiatu handbag. Na ulivyojaza handbag size kwa sababu ya mkono wa Mungu. I can see your handbag. Nyingi, yani kama takataka ndani. Mpaka kuna nyingine hata miaka 3 hujaivaa. Praise God. Ni kwa sababu Bwana amekusudia uwe navyo vyote hivi. Lakini vyote hivyo sio nguvu yako. Praise God, hallelujah. Are we together? It's only Jesus is the strength of your life. Kristo akiwa ni nguvu ya maisha yako, hata handbag au viatu ulivyonunua 500,000 unavigawa, hauviuzi. Lakini ask yourself, ukiona umenunua kitu kama kiatu au suti ukamuuzia mtu, you are the strength of your life is what? Eh? Eh? Is money. Praise the Lord. What exactly the strength of your life? You are in the house of the Lord. It's a time to turn your life. Ni muda wa kukuza nini? Maisha yako. Praise the Lord. Hata kipawa ulichokuwa nacho kama hajakiatamia Yesu, you're in trouble. You're what? In trouble. Why are you in trouble? Kwa sababu the strength of your life is the gift you have. Kipawa ambacho hakijatamiwa na Kristo hakiwezi kuwa nguvu yako. Nafasi ya mamlaka uliyopewa kama haijatamiwa na Kristo haiwezi kuwa nguvu yako. Praise God. Angalia how many people ambao walikuwa in the highest position in this country. Wangapi? Where they are now? Eh? You can't even count them. Wengine wapo Keko, wengine Segerea. Auza ha, hata yule uko Segerea utaka kae nani? Praise God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa sababu automatically ukiniweka mtu kama mimi Segerea, nguvu yangu sio pesa wala si na mawakili. Bwana atanitembelea, atanitoa. Praise God, hallelujah. Are we together? Praise God. That's why in the days of Peter, praise God, hata Paulo na nani na Sila walipokuwa gerezani, nguvu yao walikuwa wana mawakili. Praise God, hallelujah. Praise God. I'm here to tell you, praise God, hallelujah. God is shifting you right now. He's shifting your heart. He's shifting your spirit. Oh, I don't know if you're hearing me.
Nguvu ya maisha yao ni Yesu. Walipoingia gerezani wakaanza kuimba pambio pia pia. Mwamba, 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 Yesu ndiye. Praise God. Are we together? Asa angalia wewe. Jamani, nani, mama nani, kuna hela nimeweka benki, kadi iko sehemu fulani. Mama nani na fulani kuna hela yangu alinishikia milioni 20. Hata mke wako alikuwa hajui siri za mali, unampa siri zote. Alafu anaonga mawakili, anaonga na vaisha. Kesi ndio kwanza haijasomwa. Ala nini? Hata
Haijatajwa tu kutajwa. Maana kesi inatajwa.
Praise God, hallelujah. Praise God. Inafikia tu ile chukua hata mkopo, chukua ndalipa nikitoka nalipa. Unachukua mkopo wa nyumba na bado kesi haitajwi. Why? You are in this corruption. Because of the strength of your life is the things of the world. But when the strength of your life is Jesus, praise hallelujah. Mama, don't sell car. Mama, even don't take anything. Praise hallelujah. Usichukue mkopo wala usiuze nyumba wala usiuze kitu. Oh my God, watumainio Bwana hawatatayarika, maana nguvu yangu ni Bwana, na hii kwenye kesi mimi